Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba ya mechi za mzunguko wa 21 Ligi Kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2025 2026, ikiwa ni duru la lala salama ambapo timu zinajipapatua kuweza kutoa ubingwa wa Ligi Kuu ya NBC, huku timu nyingine zikipapatua kuweza kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ya Ligi ya Mabingwa sambamba na Kombe la Shirikisho kwa msimu mpya wa mwaka 2026-2027, huku timu nyingine zikijikwakwatua kutoka katika ile sehemu ya kushuka daraja. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia bodi yake hatimaye wameweza kutangaza ratiba ya mechi za mzunguko wa 21, ikiwa kwa sasa zimesalia mechi 10 kumalizika kwa Ligi Kuu ya NBC, kwa sababu kila klabu inatakiwa kucheza michezo 30 ili kuweza kukamilisha ratiba katika msimu wa mwaka 2025 2026. Sasa kuelekea katika mechi za mzunguko wa 21, hii ndiyo ratiba kamili ambayo imeweza kutolewa na bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande wa siku ya Jumatatu, yani Mei 4 mwaka 2026, majira ya saa 8 mchana siku ya Jumatatu, tunaona Mashujaa watakuwa katika uwanja wa nyumbani wa Lake Tanganyika uliopo Kigoma majira saa 8 wakicheza dhidi ya TRA United. Lakini siku hiyo ya Jumatatu yani Mei 4 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Sokoine Mbeya, Tanzania Prisons ambao ni wenyeji katika uwanja huo watakuwa wakicheza dhidi ya Mbeya City ambao nao pia wanatumia uwanja huo. Kwa hiyo hii ni dabi ya Mbeya ambapo inakwenda kuzikutanisha timu ambazo zote zinatokea mkoani Mbeya. Mara baada ya michezo miwili kutamatika, tunaona siku inayofuatia yani siku ya Jumatano yani Mei 5 mwaka 2026 majira ya saa 8 mchana katika uwanja wa Airtel Stadium uliopo mkoani Singida, basi mwenyeji Singida Black Stars atakuwa akikaribisha klabu ya soka ya Pamba Jiji kutokea mkoani Mwanza. Lakini haitoishi hapo. Ndani ya siku ya Jumatano kutakuwa na mchezo mwingine majira ya saa 10:15 jioni katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid uliopo Arusha majira ya saa 10:15, basi mwenyeji Fountain Gate atakuwa akicheza dhidi ya Wanamangush ama Coastal Union kutokea Tanga ama ni Wanamangush. Lakini mchezo wa mwisho ndani ya siku ya Jumanne utachezwa majira ya saa 12:30 jioni katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam, ambapo mwenyeji Azam Football Club atakuwa akicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo kutokea mkoani Lindi. Sasa siku inayofuatia yani siku ya Jumatano Mei 6 mwaka 2026 kutakuwa na michezo mingine mitatu, ambapo michezo hii tunaona ni ambayo inasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania. Mchezo wa kwanza ndani ya siku ya Jumatano yani Mei 6 unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 jioni, ambapo KMC ambao timu kwa sasa ni bapatua kutoka katika nafasi za kushuka daraja watakuwa nyumbani katika uwanja wa KMC Complex wakicheza dhidi ya Young Africans ama mabingwa watetezi wa Ligi Kuu ya NBC, mchezo ambao utachezwa jijini Dar es Salaam Mwenge. Na mara baada ya mchezo kumalizika, tunaona hapo hapo jijini Dar es Salaam tutaendelea kusalia kwa sababu klabu ya soka ya Simba majira ya saa 12:15 jioni watakuwa wakicheza dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo Dar es Salaam Mbweni, ambapo tunashuhudia Simba ndiye mwenyeji katika mchezo, lakini atakwenda kucheza na mwajiri wake katika kiwanja hapa, tukienda kuambia ama kuwaongelea JKT Tanzania. Lakini haitoishia hapo. Siku hiyo majira saa 2:30 usiku Mtibwa Sugar atakuwa katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam wakicheza dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo michezo 8 ama michezo inayokwenda kuchezwa na timu 16 katika mechi za mzunguko wa 20 Ligi Kuu ya NBC. Tuambie katika comment section kuelekea katika mchezo hii. Je, wewe ni Mtanzania ambaye unasubiria mchezo gani ama ni mshabiki ambaye unasubiria mechi gani katika mchezo hii nane? Toa maoni katika comment, usahau kulike, kusubscribe na kushare video zetu.